Mama wamebeba siri nzito.
Allah.
Na wengine wako hapa.
Chai.
Moyoni anashuhudiwa kabisa. Watoto wawili sio wa bwanangu. Mmoja baba yake yuko Mombasa.
Kumekucha, kumekucha.
Mwingine baba yake yuko Kisii. Nilipoenda kununua ndizi nikanunua na ndizi. Mwingine yuko kule Naivasha. Nilipoenda kununua si nini nikanunua na nini alafu na nini. Mwingine yuko Mombasa kule tu wakati tunaogelea nikaogelea alafu nikaogelea hata juu ya nikaogelea.
Bwana nyinyi ni hatari.
Lakini yuko hapa. Amekausha.
No problem.
Hata hivi naongea hapa, anasema pastor, hivi huna mahubiri mengine? Hakuna dokta anayetoa dose tofauti na wagonjwa wake. Kwa mnataka mnanifanya mimi ni unprofessional. Ukiona nashusha dozi hii, kuna wagonjwa wangu wako hapa. Ndio maana pastor, ukiona mengine naongea usiseme sasa hii anazidisha. Hii sasa siseme. Tulia pastor. Wacha nifanye vipimo humu ndani na watu wapewe injection kulingana na magonjwa yao.
This grammar now.
Yaani hapa nahubiri, mapasta wananiombea, hey, Mungu msaidie. Ni kama napotea somo, sipotei.
What?
Sipotei. Ndio maana niliwaambia ukikakuta katoto mitaani kana kuomba pesa, kabla hujakanyima kaangalie sura kwanza. Kaangalie kwanza kwamba katoto na kitu gani kimemsukuma huyu mtoto. Amewacha wazee wengi.
My God.
Anakuja kwangu mimi, kuna nini? Sisi wa Tanzania tunasema damu nzito kuliko maji.
Nakupata. Na nakuona hapo, nimekuona.
Nani aliyekagusa katoto kwamba muombe mzee huyu? Yawezekana Roho wa Mungu amekaambia katoto, unapata tabu na njaa, baba yako huyu anapita.
God have mercy upon us. Very interesting.
Kutana na baba yako akupe hela. Anakuambia baba naomba hela, sijala, unasema hey, hey, hey. Kabla hujakazuilia kaangalia sura. Kabla ya kuja kanisani serious, unayafahamu maisha uliyokuwa unafanya kabla ya kuokoka. Wengine mmeokoka hapa mna miaka miwili tu. Wengine mna miaka mitatu. Hivi miaka mingine yote ile ulikuwa unafanya nini? Hebu niambie, kabla ya kukutana na Yesu ulikuwa unafanya vitu gani? Mitaani hivi kuna wakati umewahi kukaa na kwanza kuhesabu? Alafu leo umeokoka umesahau kwamba kuna mahali ulifanya uharibifu. Alafu tukihubiri hapa mnasema mchungaji, yale ulikuwa wakati wa giza, nilikuwa bado simjui Yesu.
Come on, get out of this place.
Sawa, umemjua Yesu sasa. Watafute watoto wako. Umewatelekeza watoto, wanaokota machungwa, wanaokota mikate, wana maisha magumu. Alafu wewe uko hapo unasema ha le.
Jesus! Jesus! Jesus!
Yaani kuna watu tungewajua. Kanisa linatafuta watu.
You think it's a
Wewe umeenda kutelekeza watoto kule, upo hapa kanisani unasema hujawahi kuoa, unaanza kunyemelea watoto wa praise. Nyie ndio mpaka tuseme na nyie, hata kama mnasema tunarusha mawe, mnatuchokoza wenyewe.
Jesus.
Uliwahi kumwona mtoto anaitwa kwa jina mama yake?
My God.
Wote tu ni John Samuel.
Ewe.
Huwezi kukuta mtoto anaitwa John Agnes. Hata kama wewe na mke wako mnafanya kazi, hiyo familia ina mshahara mmoja.
My God.
Ule wa mama hauhesabiwi.
Pesa zangu ni zangu.
Kwanza hata yeye mwenyewe anakushangaa ukiuangalia. Wale viumbe kuishi nao, Mungu atupe neema. Walivyojiseti, wamejiseti Kuhudumiwa kila kitu.
Exactly.
Ndio maana anaweza kawa ana pesa yake kwenye pochi.
Hey!
Anakuomba pesa ya nyanya. Anakuomba pesa ya kwenda kusiaga.
Vitu vingine mimi nawaambiaga siku zote. Hivi ukisema pombe sio mbaya, hebu niulize swali.
Oh yes.
Uliwahi kumuona mlevi anaanza kunywa pombe kwa maombi? Akitaka kunywa chai anaombea.
Oh my God.
Akitaka kula chakula anaombea.
Hey God.
Kwa nini kwenye pombe hawaombi?
As we don't have the capacity.
Kwamba Baba bariki taska hii, bariki waini, bariki Baba ishuke salama. Hiyo wanaikunguta kimya kimya. Ina maana ile sio Mungu aliyekubariki. Mnaomiliki grocery zenye pombe, Sadaka mnatoa wapi?
Allah.
What? What did you say?
Mbona hamleti pombe hapa? Si walevi wapo, tutapiga bei.
Na kuna wamama wamejifunza pombe kwa sababu ya kulinda waume zao. Ndio kana kenyewe kanakunywa kidogo kidogo, lakini kanalinda mzigo wake.
Breakfast ni pombe. Supper ni pombe. Lunch ni pombe. Ume analewa, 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 amburachi meno, aogi, anakuja nyumbani, songea niko bambe.
What?
Songea niko bambe.
God have mercy upon us. Very interesting.
Unabambwa na choo. Unabambwa namna gani? Unajua hata wewe ukibambwa, ndio anayekubamba awe amebambika.
Oh my God.
Kuna wale wanalewa wakisema kuna kanisa imeruhusu kunywaji wa pombe.
Yes, of course.
Hakuna kanisa inaruhusu unywaji wa pombe.
So hivyo ndio kumeenda. Big up mbogi yangu yote, akina Pasi Laolo, akina Sylvia wote na wa big up sana. It's been long but I'll be back. Au vipi? Kaishu kalikuwa kakua kidogo kidogo hivi. I didn't get enough time but mambo itasonga. Hiyo sio design. So make sure una drop your request kwa wale walikuwa wamesema niwaletee za Tanzania. I think nime exhaust, nimeleta karibu 6 sasa. So I think kama unataka ingine next, you can tell me pale comment section, then nikutafutie tafutie. But I think something else is now trending. Yeah, the online clash I think ime reduce kidogo, but that is how nature is. So make sure una drop your request hapo comment section, then uniambie nikuletee gani next. So ule alikuwa ameulizia ya mgogo, ndio hii nimeidrop, then kesho nitaleta ya politics so that ni fulfill your promise. Tupatane kesho, mbogi yangu yote na wawishia nice weekend. So make sure una subscribe, una like na una comment, ndio tusonge. Hiyo sio design, sio? Tupatane kesho inshallah.